Kwa ajili ya kuanza mchezo huu wa raundi ya 15 ligi kuu ya kandanda Tanzania Bara NBC. Na dakika 45 za kipindi cha kwanza ndio hizo zimekwisha anza katika dimba hili la Meja Jenerali Isamuhyo Mbweni, Dar es Salaam. JKT Tanzania dhidi ya Mashujaa kutoka Kigoma. Karibu sana tuzishuhudie kwa pamoja, nani atakwenda kuibuka mbabe. Nyanyua macho juu, nafasi kwa Mashujaa, katokeza kule mlinda mlango, inapigwa rebound nyingine kule, kwenda nje kule, alikwenda kujaribisha Jeremos Josephat mara baada ya mlinda mlango Yakubu Suleiman kutokeza kuokoa eneo la hatari pale. Tizama hiyo hapo, alikwenda kujitoa muhanga mlinda mlango Yakubu Suleiman Ali, lakini akakutana nayo Jeremos Josephat. Mateo Antoni anaingiza Majalo ndani kule, gongo utosi huku, nafasi Matiko namna gani anakwenda kuokoa Gamba Idi Matiko. Tizama Mateo Antoni aliingiza mpira mzuri ndani, lakini Gamba Idi Matiko akautoa nje. Ilikuwa nafasi adhimu kweli kweli kwa vijana wa JKT Tanzania pengine kupata bao la uongozi hadi hivi sasa vijana wa JKT Tanzania, lakini kwenda kupoteza kule, kwenda kusimama vizuri Kirenge. Mwamuzi anasema ni foul, ni madhambi ya kwenda kufanyiwa mchezaji wa Mashujaa FC. Hiyo hapo alikwenda Baus kwenda kumchezea ndivyo sivyo Bares. Tizama udambu udambu huyo, tizama Mgandila Hassan alikwenda kampoteza mambo ya Isa Dau hiyo hapo, lakini Gamba Matiko naye alikuwa anafanya vitu vyake hapo. Hiyo hapo chenga mwili alikwenda kupigwa Maranya, hali kadhalika na Maka Edward walipata wakati mgumu dhidi ya toa pasi Sukari. Sasa ni vijana Mashujaa, ikiwa kuna nafasi nyingine tena watengeneza vijana Mashujaa, pigwa mtu chenga kule, lakini simama vizuri kama Maranya. Wanaondoka JKT Tanzania. Mwamuzi anasema ni shida zako hizo. Sasa ni shughuli ni kwao vijana wa Mashujaa. Maranya and Mateo Anton eka kule kwa Kilemile, Kilemile vipas, nafasi kwa JKT Tanzania, namna gani we? Namna gani anashika kichwa ni Maranya Richard. Ilikuwa ni kupresi tu kwenye kamba, lakini ameshindwa kufanya hivyo. Tizama pasi ambayo Mateo Anton alimwekea Kilemile, akapiga vipas, upewe nini? Richard Maranya akaitoa nje. Ile mimi enzi zangu sikukosi. Wote ni maafande hawa. Haya, inaingizwa Majalo nyingine tena, cheza uzuri kwenda kuondoa kule Sadau. Inarejeshwa tena kule na Abdul Nasir Mohamed, ni goal kick. Hey. Hey. Iliingizwa Majalo moja ndani hivi, mlinda mlango kama akautema hivi, lakini uzuri wa captain Isa Dau alikuwepo pale, akaona isiwe tabu. Jeremanus vipasi, nafasi nyingine tena ingiza ndani kule, kataa kule, nafasi kwa Mashujaa kwenda kutoa nje kule. Mateo Anton alikwenda kuingiza Majalo, Mgandila Hassan alitaka kumaliza shughuli. Tizama vipasi Jeremanus Mgandila, lakini mlinda mlango wanteleza. Hii ibidi wamwangalie sana. Haya, Matiko Gamba madhambi na wote wako chini, lakini mwamuzi anasema ni faida kwa Mashujaa. Gamba Edi Matiko, hiyo hapo Gamba Edi Matiko, hiyo hapo, na akionyeshwa kadi ya njano Gamba Edi Matiko. Na mimi haya, 1 2 3, Mateo anaingiza ndani kule, gonga kichwa kule, nafasi kwa JKT Tanzania kwenda nje kule, na nafasi kwenda kukosa Mohamed Bakari. Naam, dakika 45 zikikamilika namna hii kwa kosa kosa za JKT Tanzania. Dakika 45 zikikamilika namna hii, JKT Tanzania wakishindwa kutumia dakika hizi za mwisho kuweza kuandika bao. Mohamed Bakari Mohamed bila bila. Kipindi cha pili itakuwa inam, dakika 45 za lala salama ndo hizo zimekwisha anza. Ligi kuu ya kandanda Tanzania Bara NBC msimu huu 2024-25 raundi ya 15 hii katika dimba la Meja Jenerali Isamuhyo. Mimi ni Juma Bakari Kinanguka, utaendelea kuwa nami bado Kwenda kuchezewa ndivyo sivyo na Stambuli ambaye ameingia hivi punde. Hiyo hapo alikwenda kuingia mzima mzima Stambuli. Richard Maranya piga mpira mrefu kule, na dakika 90 zimekamilika katika dimba ila Meja Jenerali Isamuhyo. JKT Tanzania wakikubali sare nyingine ya bila kufungana, hali kadhalika Mashujaa FC kutoka Kigoma wakikubali sare nyingine ya bila kufungana kama ile waliotoa dhidi ya KMC. JKT Tanzania 0, Mashujaa FC kutoka Kigoma 0. Mimi ni Juma Bakari Kinanguka, hadi wakati mwingine, kwa heri kutoka Mbweni, Dar es Salaam.